Idha nawahu biha wa ghairi dhalik. Mlango kubaini talaka kwa kinaya, kwa kumfumbia mtu. Kuna talaka sarihi waziwazi, kumwambia mtu nimekuacha tayari, kumwambia mwanamke au mke nimekuacha tayari, kishaachika, hiyo waziwazi, kumwambia talaqtu. Lakini saa wakati mwingine anasema neno kwa ishara tu, rudi kwenu. Sasa hapo utaelewaje kama kamwacha? Kwa hiyo hii ni maelezo yake mbali. Hiyo ni talaka, unamfumbia mtu kwa kumwacha, mwambia ondoka, nenda kwenu, ende kwao kivipi? Sasa karudi kwao baadaye, utamwagiza tena aje au ndio kishaachika? Hiyo ni kinaya. Sasa anauzia musannif rahmatullah alayhi talaka ya kinaya ambayo ya kufumbiwa, na kwa wakati akinuia, kwa hiyo na mengineyo, akinuia kwamba ondoka nenda kwenu, akanuia talaka, basi ishakuwa talaka. Lakini kwa akasema haijulikani, aweza kukubali, naweza akaruka. Wakati huo itabidi aelezee yeye ukweli atakapoitwa mbele ya mahakama. An Aisha radhiallahu anha, Bibi Aisha radhiallahu anha, katika hadithi hii nambari 3371 ambayo kwa vitabu vingine 2859. Qalat khayyarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametukhiarisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakhtarna, tukachagua yeye kuwa naye, falam yaudda shay, haikuhesabiwa chochote kwa talaka. Palitokea kesi baina Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Wake zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kateka baadhi ya maeneo na mali imepatikana, kwa hiyo akamwambia wafalme wa Kisra na wengineo huko wake zao wanakuwa ni wastarehe, mako matajiri, wana matumizi mazuri, na wao wakasema matumizi haya hayatutoshi sisi, tunaishi kama maskini tu kwako. Unajua tabia za wanawake, wakalalamika kuongezewa matumizi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume hilo limkera sana sana, kuona kwamba mimi ni mtaka wake wa kuweza kushirikiana nao katika dawa, kuwa sisi na Allah peke yake tu, tusichukue tamaa ya kiulimwengu, lakini hawa wake zangu wamekuwa wamehadalika na ulimwengu ulivyo, na wao wataka dawa. Kwa hiyo akakaa mwezi mzima, akakaa peke yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikashuka aya. Itaendelea sema rawahu jamaa wa fi riwayatin innama umira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada kwa hivyo sasa Bwana Mtume akaamrishwa bitakhyiri azwaji, kuwakhiarisha wake zake, atakaye kukaa atakaa, asiotaka basi apewe talaka. Asema bada abi, akaanza kwanza kwangu mimi kwa Aisha kumwambia, akamwambia hivi, faqala inni dhakirun laka amra, mimi nakutajia jambo, lakini fala alayki, sio lazima juu yako. Kwa hiyo alla tajali, si lazima juu yako kufanya haraka, hata tastamiri abawaik, mpaka utakaushauri kwa wazee wako. Nitakwambia jambo usichukue ukalijibu haraka haraka, uende kwanza kwa wazee wako, kwa baba yako Abubakar Siddiq na mama yako, ukawaambia kama mume wangu kaniambia kadha kadha kadha, uchukue khiari kwa wao. Qalat waqad alima an abawaya lam yakuna liamurani, kishajua kwa Bwana Mtume sallam haikuwa waniamrisha mimi nitake talaka kwake bifiraqihi, lakini tukanambia khiari yako, kitaka nenda kamshauri babako na mamako. Qalat, akasema Bibi Aisha radhiallahu anha. Thumma qala, kisha akasema Bwana Mtume, amri hiyo katoka wapi? Kapata wapi? Akasema inna Allah azza wa jalla qala li, Allah kanteremshia aya akanambia, baada nyinyi mmekaa mkashirikiana kudai matumizi makubwa, basi Allah akasema hivi, ya ayuha nabii qul li azwajika, waambia wake zako, in kuntunna turidna alhayata dunya, Iwapo nyinyi mnataka maisha ya dunia, fata'alaina umati'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, njooni mimi nitakupeni talaka na nitakapa vile kitokea nyumba, talaka nzuri tu. Kama mmechoka kukaa na mimi, basi Allah asema wape ruhusa, atakaye talaka apewe talaka, kazi imekwisha. Allah subhanahu wa ta'ala hana kubembeleza mtu kwa mtu ambaye hataki kwenda sawasawa na anavyotaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kuntunna, na iwapo turidna Allah, mnamtaka Allah wa rasula, na mtume wake, wa dar al-akhirah, mnataka pepo, basi fa inna Allah adda almuhsinat minkunna ajran adhima, Allah kishatayarisha kwa watu wema katika nyinyi pepo, malipo makubwa. Wote walibadilika, sema hapana. Alianza kwanza Aisha akasema, faqultu qalat, asema Bibi Aisha anasema faqultu, nikamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi hadha astamiru abawayya, katika jambo hilo usema ndio katika ushauri wa baba zako, kwa babangu na mamangu, katika ile kwamba eti nikitaka nikae, sitaki nitake talaka, ndio hili. Fa inni uridu Allah wa rasul, mimi hapa hapa sisubiri kutaka ushauri kwa baba na mama, mimi nasema mwenyewe natoa ushauri hapa hapa, mimi namtaka Allah na mtume wake, wa dar la, nataka pepo, niko tayari kuishi naye mwenyewe Muhammad Rasulullah mpaka mwisho. Na kweli akaishi naye mpaka fariki. Hawa maswahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao watu unawaona ni watu wa kuchezewa chezewa na kutukana tukana, wakubali maisha ya taabu na dhiki, lakini wao pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakubali mtu kupewa talaka hata kama atapewa nini. Qalat thumma fa'ala azwaju rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mithla ma fa'altu, kisha wake zake Bwana Mtume waliobaki wakafanya kama hivyo nilivyofanya mimi. Alikuwepo hapo Safia, alikuwepo hapo Hafsa, wote wake tisa waliobaki nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote walisema hapana, kama alivyosema Aisha radhiallahu anha kuwa mimi namtaka Allah na mtume wake na pepo, sitaki starehe za dunia. Hapa ameweka Al-Majd bin Taymiyyah rahmatullah alayhi mlango hapa kuonyesha pale kwamba walipokuwa wamepewa nafasi ya kukhiyarishwa wachague talaka au wachague kubaki na Bwana Mtume pamoja na taabu na kuvumilia katika maisha kama haya, ile ikhtiyari sasa. Kwa hiyo naweza kawa talaka kama ikiwa kanuia hivyo, unaona. Mwingine akasema kuna kile kitu tunachokisoma kwa nyuma tulichokiita tafwidhu talaka, kwamba kama kwamba kampa mamlaka yake mwenyewe mwanamke ataamua, bana amua, utaka ukae wewe utaamua mwenyewe. Kwa hiyo ndio talaka hiyo, sio talaka iko kwako, kama kanuia itakuwa talaka. Mnakuwa sawa eh? Naam. Rawahu jamaa illa Aba Daud. Tuendelee.
وعن عائشة أن ابنة الجون لما أدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم ودنا منها قالت: أعوذ بالله منك. فقال لها: لقد مت ورجيني ألحقني بأهلي. رواه البخاري وابن ماجه والنسائي. وقال الكلابية: بدل ابنة الجون فقد تمسك به من يرى لفظه خيار طلقي بأهلك واحدة لا ثلاث، لأن جمع الثلاثة ظاهر أنه عليه الصلاة والسلام لا يقع.
Naam. Twende katika hadithi nambari 3372. وعن عائشة رضي الله عنها وعن عائشة رضي الله عنها أن ابنة الجون لما أدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم ودنا منها قالت أعوذ بالله منك. Bibi Aisha radhiallahu anha anaelezea Habari zilizotokea baina ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke mwingine hajulikana kwa jina Ibnatul Jawn. Wamekhtalafiana sana wanazuoni kuhusu mwanamke huyu jina lake ni nani, kila mmoja akatoa jina lake, lakini Hafidh Ibn Hajar rahmatullah alayhi akasema as-sahihu, jina la mwanamke huyu ni Umaima binti Nu'man, na yeye anajulikana katika kabila Kinda. Kabila la Kinda. Kinda ni Waarabu ambao kwanza inasemekana walikuwa wakiishi sehemu za Hadramaut, kisha wakahamia Najdi. Sasa kwamba hapa atakuwa anatokea Najdi huyu mwanamke ambaye maarufu kwa Ibnat al-Jawni, lakini jina lake hasa ni Umaima binti Nu'man. Wanasema kwamba babake alimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mwanangu muoe. Bwana Mtume akamuoa. Sasa wanawake wake wenzake wale wakamwonyesha uhudari, wakamtia mjini, wanamwambia ukitaka pale kwenda tabia za hapa, mila za watu hapa, utaka umpende mumeo akupende, basi ukifika pale mwambie a'udhu billah, wao watafurahi sana. Kwa lugha za kwetu ndio lugha ambazo zinatakikana kweli. Anasema hapa lama udkhilat, kachukuliwa bi harusi na wale wanaompeleka kwa Bwana Mtume sasa ndio mumewe. Wadana minha, akamkaribia Bwana Mtume. Qala, akasema a'udhu billahi minka. Maneno haya a'udhu billahi minka, maneno ambayo si mazuri, lakini yeye alipofahamu watu wa huko ndio lugha yao hii, ndio utamaduni wao, mume huambiwa hivyo. Nyinyi mnasema wajanja, mwashindi hizi. Mnasema siku hizi kuna wajanja, amwashindi wenzetu. Nenda kamwambia hivyo. Msichana maskini akaona sawa, wafika akamwambia a'udhu billahi minka, najikinga na Mola kwa kweli. Bwana Mtume akaona ndio makubwa, faqala laqad udhti bi'azim, umejikinga kwa Allah wa Allah mkubwa. Hapana, haiwezekani. Ilhaqi biahliki, nenda kwenu, nenda kwa wazee wako. Kwa hiyo kakusudia Bwana Mtume hapa maneno haya, ingawa ni kinaya, ni kama kamfumbia, nenda kwenu vipi? Talaka. Kwa hiyo haya ya kinaya aina hii inahitaji nia. Huwezi kumwacha mwanamke kwa kufumbia fumbia mpaka tujue nia yako hasa, ulikuwa umemwacha au vipi? Basi haya tena ni wewe na Mola wako azza shana. Ikiwa utadai hukumwacha na utaka kumrejea upya, utakuwa umechukua masuala wewe mwenyewe. Akarudi kwao mwanamke maskini. Rawahu al-Bukhari wa Ibn Majah wa An-Nasai. Qala wa qala An-Nasai, kasema Al-Kilabia, yani kujulikana kwa jina hiyo Al-Kilabia badala Ibn Tarjawni, yani yeye kataa jina hili, lakini pia maarufu katika vitabu vya hadithi, huyu alijulikana kwa jina la Ibn Tarjawni. Waqad tamassaka bi man yara lafdhat al-khiyar, kashikana na kauli hii mwenye kuona kwamba mwenye kukhtari katika kumpa mkewe talaka kwa kinaya, akama alhiqi bihaliki, basi wakati huo itakuwa ni wahida, talaka moja tu, la thalatha, si talaka tatu, ni moja tu. Lianna jamaa thalathi yukrahu, kwa sababu kukusanya talaka zote, kumwambia mke nimekuacha talaka tatu au nimekuacha, jambo ambalo linachukiwa katika sheria. Fadhahiru annahu alayhi salatu wassalam, na ile dhahiri Bwana Mtume la yafalu, hafanyi hivyo, hapendi Bwana Mtume mtu kumwacha mke, kumwambia nimekuacha talaka tatu, talaka tatu, talaka. Haya mambo hayo tafanu kama hizo hazitakiwa zifanye, na tumezungumzia sana sisi kwamba tunataka sisi mashekhe hapa wanapozungumza katika khutba za Juma na katika maeneo mbalimbali wawaambie watu katika talaka, talaka haina mchezo, sio mmekuacha talaka tatu, talaka ngapi, talaka ngapi. Haya ni katika talaka wahesabu baadhi ya wanazuoni, hizo katika talaka za bid'a ambazo hazimo katika sunna na ni haramu kufanya hivyo, matokeo yake ni mabaya. Na isome kidogo hadithi hii tupate kumalizia.
في حديث كعب بن مالك قال: لما مضت 40 من 50 استلبس الوحي، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتيني فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تعتزل امرأتك. فقلت: أطلقها أم ماذا أصنع؟ قال: بل اعتزلها ولا تقربنها. قال: فقلت لامرأتي: ارتقي لها. متفق عليه.
Tunaenda katika